Yes, ukiona lango linafunguliwa basi ujue kuna jambo. Kwa mara nyingine, kampuni ya SBC Tanzania Limited, watengenezaji wa vinywaji jamii ya Pepsi, kupitia shindano la Jishindie Mamilioni ambalo linahusisha wateja wote wa kanda ya Ziwa, hatimaye washindi tena wamepatikana. Hawa ni washindi watatu na kila mmoja amejinyakulia zawadi yake. Twende tukawasikilize na ikiwezekana tupate kujua kwamba pesa hizi zitakwenda kubadilisha nini katika maisha yao.
Naitwa Geoffrey Benjamin. Nimeshinda zawadi, nilikuwa nimeenda Nane Nane kwenye michezo, nikakaa pale kwenye viti, nikanunua soda nikanywa, kufungua ndo nikakuta zawadi ya milioni 1. Kabla ya hapa kuna michezo nilicheza nikawa nimebahatika, ila ilikuwa ni ndogo sana hela. Ila hii naona zawadi kubwa sana, nimeshinda Pepsi. Nilikuwa nimefungua duka la hela ndefu sana, lakini duka langu nilianza kuwa nauza Buswelu. Baada ya kutoka Buswelu hela ikawa imepelea kule, mauzo yakawa ni madogo, nikamea machinjioni. Kuhamia machinjioni napo hela na penyewe ikawa ndogo, ikawa nauza mauzo madogo, nalipia kodi kubwa afu nauza mauzo madogo, ndo duka tukawa tumelifunga. Nashukuru sana kampuni ya Pepsi ambayo imeniwezesha nikashinda hiyo milioni 1. Nitaenda kununua huko Bariadi, naamini nitafanikiwa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abu Kasim Marekani kutokea Ilemela Mahakama. Huu mchezo niliwahi kuusikia ukiwa ndani ya mkoa mwingine, nikawa nautamani sana ufike ndani ya jiji la Mwanza kwa sababu ni matangazo ambayo yalitoka ya Pepsi kwamba wametoa zawadi katika soda zao. Baada ya kusikia tangazo hilo, niliendelea kuwa na hamu sana wafike Mwanza, na bahati nzuri wakafika Mwanza. Siku wamefika ndo wameanza kuzindua uzinduzi huu wa soda hizi za Pepsi. Basi nilishikwa na hamu sana nizipate, na kweli nikawa nimeziona, nikawa nimetumia siku ya kwanza soda, sikushinda. Siku ya pili nikawa nimeshinda soda, siku ya tatu yake nikashinda soda. Baada ya Nane Nane ilivyoanza, nilifanya kazi asubuhi, nikawa na shika na amshamsha kufika ndani ya Nane Nane. Niliweza kuzunguka sehemu mbalimbali ndani ya matamasha mbalimbali, lakini mawazo akaja, Pepsi wanashindano, kwa nini sifike ndani ya shindano la Pepsi nikaona tamasha lake? Baada ya kufika pale nikaweza kuona burudani aina mbalimbali, mtangazaji akawa anahamasisha dhidi ya kutumia kinywaji cha Pepsi ama soda za kampuni ya Pepsi. Basi nilihamasika pale, nikasogea katika jengo ambalo lilikuwa limetengenezwa la vinywaji, nikakaa pale. Baada ya kukaa pale nikaitisha soda aina ya Pepsi, ambayo soda hiyo nilifunguliwa. Baada ya kufunguliwa ile soda nimekunywa la kwanza, la pili nikaanza kufunua ndani ya kisoda. Baada ya kufunua ndani ya kisoda kile nikakuta zawadi ambayo ni ya shilingi 500,000. Nilifurahika sana, nikaweza kuuliza pa kupata zawadi yangu, nikaelekezwa, nikapanda ukumbini pale. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kazi yangu ni dereva bajaji, bajaji ya matairi matatu ambayo ni ya mizigo, nafanyia kazi ndani ya jiji la Mwanza, mtaa wa Gasole. Na pesa hii baada ya kuipata tayari, kwa sababu nilikuwa na kianzio kidogo, nimeanzisha duka ndogo, basi nitaenda kuongezea mtaji katika duka langu.
Naitwa Izengo S. Kadawi, natokea Ilemela. Jana nilienda Nyamhongolo kule Nane Nane, nienda kama matembezi. Sasa ndani ya matembezi na maana nikawa naangalia matamasha mbalimbali. Mara kwa mara wanatumia hizi soda, lakini kwa pale pia niliona kama kiu, nikasema acha ninunue soda ili nipoze kiu kidogo. Baada ya kununua soda, bahati nzuri niliponunua ile soda ya kwanza, nilinunua soda aina ya 7 Up. Baada ya kununua ile soda, kuangalia kwenye kizibu nikaona nimejishindia 500,000. Kwa hiyo nilifurahi, sikuwa na kingine. Niliwaona viongozi pale wakawa wamenielekeza kwamba hii hela inatakiwa nipate kiwandani. Kwa pesa hii niliyoipata na kijumba nishaanzisha ujenzi. Kwa hiyo naweza sema akijaisha vizuri, kwa hela hii niliyopata itanisaidia kwenda kumalizia ujenzi. Watoto wajiandae tu kwa ajili ya kuboresha nyumba yetu nini.
Kwa hiyo wateja wetu, tunaombeni muendelee kunywa vinywaji pendwa vya Pepsi, Mountain Dew, Mirinda na 7 Up ili muendelee kujishindia zawadi kemkem. Zawadi hizo ni kama soda za bure, shilingi 1000, shilingi 5000, shilingi 10,000, shilingi 500,000 na shilingi milioni 1.
Kunywa Pepsi, jishindie mamilioni kama mimi niliyeshinda shilingi 500,000. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.